بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. كتاب الحدود، باب حد الزنا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل من المسلمين وهو في المسجد، فناداه فقال: يا رسول الله إني زنيت، فأعرض عنه، فتنحى تلقاء وجهه فقال: يا رسول الله إني زنيت، فأعرض عنه حتى ثنى ذلك عليه 4 مرات. فلما شهد على نفسه 4 شهادات دعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أبك جنون؟ قال: لا. قال: فهل أحسنت؟ قال: نعم. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اذهبوا به فارجموه. متفق عليه. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما أتى ماعز بن مالك إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال له: لعلك قبلت أو غمزت أو نظرت. قال: لا يا رسول الله. رواه البخاري. حديثي يا 1050 في كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام. Hadithi hii ameitaja Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, ikiwa hadithi imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, ata rasulallahi rajulun minal muslimin, ata rasulallahi sallallahu alaihi wasallam rajulun minal muslimin wa huwa fil masjid, alikuja mtu mmoja katika Waislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimjia Mtume wa Allah mtu mmoja katika Waislamu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa huwa fil masjidi, na hali ya kuwa mtu huyo, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini. Alimjia au alikuja mtu mmoja katika Waislamu kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fil masjidi, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini. Fanadahu, akamwita yule bwana, akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, ya Rasulullah. Mtume yuko msikitini sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita ya Rasulullah. Ataka kumwambia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitwa vile, yule bwana akasema, inni zanaitu, mimi nimezini. Ya Rasulullah, inni zanaitu, ewe Mtume wa Allah, mimi nimezini. Fa'arada anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeuzia uso, akampuuza. Yani aliposema vile, alipomuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwelekea, lakini alipoambiwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam a'rada anhu, akaangalia upande mwingine, yani akampuuza.
Fatanaha tilqaa wajhi, akasogea. Tanaha maana yake akakaa kando, akakaa mbali. Kwa hiyo asema fatanaha tilqaa wajhi, akakaa pembeni, akakaa mbali, uelekea, akakaa pembeni uelekea wa uso wake, usawa wa uso wake. Yani baada alikuwa amekaa huku, sasa amfuata huku huku katika usawa wa uso wake. Faqala ya Rasulullah inni zanaitu, akamwambia tena ya Rasulullah, mimi nimezini. Fa'arada anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeuzia uso, yani akampuuza. Alipokuja upande huu akageuka upande mwingine. Hatta thanna dhalika alayhi arba'a marrat, mpaka akamkariria hilo mara nne, akalikariri neno hilo mara nne. Mara ya tatu akamwambia ya Rasulullah inni zanaitu. Kiangalia huku amfuata tena huku, ya Rasulullah inni zanaitu. Falamma shahida ala nafsihi arba'a shahadat, alipoitolea nafsi yake ushahidi mara nne, alipoishuhudia nafsi yake mara nne kwa ushahidi wa mara nne, yani baada ya kusema mara nne yeye mwenyewe kukiri. Daahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita, akamwita yule bwana. Faqala, akamuuliza, abika jununun, wewe una wazimu? Una wazimu wewe? Qala la. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akasema hapana, mimi si na kichaa bwana, mimi nina akili timamu. Qala fahal uhsint, akamuuliza je, uliwahi kuoa? Yani umewahi kuingia katika ndoa? Ni muhsan wewe? Qala na'am. Yule bwana akasema ndiyo, mimi niliwahi kuoa, kwa ni muhsan. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idhhabu bihi farjumuhu, nendeni naye huyu mkampige mawe. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi katika Sahih Bukhari ni hadithi nambari 5271, na katika Sahih Muslim ni hadithi nambari 1691. Hadithi sahihi. Na imekuja riwaya nyingine au hadithi nyingine kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, katika hadithi hii kuna maelezo ya wazi wazi, ametajwa mtu mwenyewe ni nani. Sema lamma ata Ma'iz ibn Malik ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alipokuja Ma'iz ibn Malik kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuja Ma'iz kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala lah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ni baada ya yule bwana kumweleza wazi wazi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nimezini na nitaharishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtafutia udhuru, la'allaka qabbalta, huenda wewe umebusu tu, au ghamazta, au umeshika tu, au nadharta, au umemtazama tu. Qala la ya Rasulullah, sema hapana ya Rasulullah, mimi